Mashinani Boyz.
Mashinani Boy. Hey, hello guys, welcome to our YouTube channel. Yeah? Mashinani TV nakwambia, yani leo nakwambia leo tuko na programu ingine tumeanzisha inaitwa Chit Chat. Eh? Chit Chat. Today we are talking men with men, men to men. So leo tuko na mgeni ndani ya studio na huu mgeni kitu cha kushangaza wanasema kwamba ako na akili ingine abnormal. Kwa lugha ya Kimayai ukipenda English wanasema this guy is a genius. Labda tuko tu na yeye, tutakuwa tukimuengage tuone anasema vipi, na je, tunamuuliza maswali. Je, huyu jamaa alijuaje? Je, yeye ni genius? Je, na je, ugenius wake je unamsaidia aje? Je, ako studioni papa hapa tunaongea na yeye ndani ya Chit Chat. Kijana, karibu ndani ya Chit Chat.
Asante sana. Dio, Dio. Wewe ndio Dio.
Mi ndio umekuwa ukisikia. Umeshainisikia mara mingi, si ndio?
Nimekusikia mashinani. Oh, so wewe ndio Dio. Nimeona kofia.
Oh, umeona kofia.
Nimeona kofia.
Kwanza hebu tuambie wewe unaitwa nani?
Kidogo. Ah, mi huitwa Obosh. Obosh, lakini kwa lugha ya Kimombo, si umesikia mimi ni genius? Umesikia rumors ama unafikiri ni ukweli?
Nasikia ndio nataka nisikie.
Oh, so mi ni Obondo. Oh, Obondo Collins.
Ati Obende, Obende.
No, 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 no. Obondo.
Obende.
Yeah.
Sasa wewe hiyo jina ulijipea mwenyewe ama nani alikupea?
Jina mamangu. Are you my mother?
Ngoja, kwani ngoja, ngoja, ngoja.
Unaniuliza maswali.
Kwani mama yako na babako walikaa tu chini wakafikiria wakuita Obondo? Yaani hakukuwa na majina?
No, no, no. Wait, wait. Not Obondo. Oh,
Oh, okay.
Obondo. Yeah.
So Obondo, welcome kwa Chit Chat. Hapa ndio nyumbani, tunakuuliza maswali.
Asante sana.
Na kwanza tumesikia wewe ni genius, unaweza jibu maswali yote. Kwanza nikuulize, wewe ni mvulana ama wewe ni kijana ama mvulana?
Uliza. Ndio, mimi nadhani unakuwa umechanuka. Label kwa tisho yangu.
Oh, it's a boy.
It's a boy. I'm a boy. I'm a boy.
Oh, you are a boy. I thought you wewe ni kijana, lakini unasema wewe ni you are a boy.
Yeah. I'm a boy.
So Obondo, today kwa Chit Chat lazima tukuulize maswali kadhaa kadhaa hapa.
Yeah. Haina noma dio.
Nasikia kwanza wewe ni genius, hii mambo unafahamu sana, na kwanza Mashinani TV tunataka tuangazie hii mambo kinagaubaga ndani kwa ndani.
Haina shida.
So nikikuuliza swali la kwanza, kwanza leo wewe tangu uzaliwe umelala mara ngapi?
Mbona unaniuliza ni kama you're joking? No, sometimes.
Okay. Well, let me do it with a profession thing.
Yeah.
Yeah.
I'll be glad.
Nikuulize tangu uzaliwe umelala mara ngapi?
Kulala.
Yeah, sleeping like kuamuka when you were baby hadi saa hii umelala umeamuka mara ngapi?
Tuanzie hapa dio. Mi niliachia class 6. You know. Wait, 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 Dio, wait, wait.
Oh my God, oh my God, oh my, yeah.
Let me answer your question. Niliachia class 6 shule. The 6 years I was not sleeping actually. Sikuwa nalala.
What were you doing?
Kuchop, kuchop. Ndio maana niliachia class 6, nilifika mwisho.
Haujawahi lala.
Nilale mbona? Okay, kulala nimelala mara kiasi. Yeah.
Alafu unajua Obondo, unajua kwanza wewe venye ni genius hivi, kuna vitu zingine unajua naturally, yani ziko naturally ndani yako, naturally.
Yeah. Ziko. Yeah.
So leo kwanza leo umepumua hewa ngapi wewe kwanza leo tu?
Hewa kiasi. Hewa let
Kama ile ya breathe in out hivyo mara ngapi?
Okay, let me acha nipige hesabu. Leo I think leo 1 million MBs,
Ala.
5000 KBs, then 2K kbytes
Alala.
per second.
Yaani wewe ni amphibian.
Yeah. I'm
Wewe ni amphibian bana.
No, I'm warm blooded.
Kidogo warm blooded.
Yeah.
Unanishangaza. So Obondo,
Utashangaa.
Obondo.
Oh,
Obondo.
yeah.
Unajua we ni genius.
Yeah, I'm a genius.
Unaweza tu lead sisi kama Wakenya. So, yani tukiamua tu leo tunakupea wewe ni president.
I can. Leo.
What can you do for us as citizens? Leo tu peke yake.
Leo.
Yeah, siku moja moja.
Siku moja. Okay, leo baa zote zifunguliwe. Hoteli mwende bure.
Yani chakula wa Kenya wafurahie.
Chakula jibambeni.
Ala,
Bill
Kwako.
kwangu. Hiyo ni
Moja. Moja.
siku moja.
Moja.
One.
Na curfew?
Curfew. Hiyo sasa ilikuwa ya kwanza ni sawa kusema. Ilifaa tu curfew kwanza ndio hoteli.
Utoke kwa curfew.
Hoteli kesha, bar kesha. Imagine siku.
Moja.
Sasa imagine nipea mwaka. Hiyo sasa si shule ni funga, funga zote.
Unafunga shule.
Shule.
Kwani wanafunzi wasisome bana? Wanasemaje?
No, Kenya itakuwa fit, unacheki. Sasa wanafunzi sasa kusoma. Hoteli ni bure, food iko.
Oh, na akili kama yako.
Akili
Unajua ulisema kwamba ulifika class 6.
Yeah, class 6.
Kwa hapo class 6 ulikuwa unapenda sana subject gani?
Class 6, Kiswahili.
Oh, Kiswahili was bad.
Lakini siku hizi ilinitoka, lakini I can recall.
You can recall.
I can.
So niko na maswali kidogo ya Kiswahili, naweza kuuliza?
Ungekuwa ushauliza, my friend.
Oh, niulize.
Ndio.
Kuna swali ingine hapo inakuwa imesumbua Wakenya wengi sana, lakini jueni genius kidogo Kiswahili.
Ya Kiswahili. Okay.
Inasema hivi. Unataka uniambie maana yake?
Yeah.
Cha mkufu mwanafuu ha akihu inamaanisha nini? Cha mkufu mwanafuu ha akihu inamaanisha nini?
Chaki.
Cha mkufu mwanafuu ha akihu inamaanisha nini?
Ha hu ha hi. Yeah, see.
Nini?
Ha hu. Hu ha.
Cha mkufu mwanafuu ha akihu inamaanisha nini?
Ha ha hu hu ha.
Hiyo ndio nini sasa?
Hiyo sasa ha hu hu ha. So nataka niendelee tena ndio.
Oh my God, I see you guy, you are wewe ni ulikuwa genius, eh? Genius sana.
Actually.
Na unajua ushaisikia kitu kama mazingaombwe hivi?
Yeah. Mazingaombwe.
Mazingaombwe.
Yeah.
Mara mingi.
Mara mingi class 5 6 4.
Oh, class 5 6 4 before uache.
Yeah. I remember Madam Caro taught me.
Oh, Madam Caro alikufunza mazingaombwe.
Madam Caro. Class 6 alikuwa mwalimu Kubeinde.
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 Oh. So unaweza nitungia sentensi ukitumia jina mazingaombwe.
Mazinga Ombwe.
Mazinga ombwe.
Mazinga Ombwe.
Yeah.
Let me use my class teacher's name.
Yes.
Kubeinde alikuja na mzinga akaombwa. Yaani mazinga ni wingi wa mzinga. You see?
Yep.
Unaelewa?
Yes.
Mazinga wingi wa mzinga.
Wa mzinga.
Mzinga, mzinga.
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 Yeah.
Then ombwe ni kitenzi kishirikishi kipungufu
Ombwe. Oh my God.
kilichonyambuliwa
Yes, you guys are genius.
kikafupishwa.
Kikafupishwa kwa ombwa.
Mnyambuliko wa vitenzi ombwa ikakuwa ombwe, mzinga, ombwa, ilikuwa ombwe, mazinga ombwe, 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 ombwe ikanyambuliwa kutoka kwa ombwa ikakuwa ombwa.
Ombwe. Mazinga ombwe. Ombwa. Kutoka kwa ombwa. Ai, my God. Sasa ndio
Kubeinde alikuja na mzinga akaombwa.
alile mzinga. Ah, my God, my God, you guys are such you wait,
Ah, actually, wait, actually I was a genius.
you are because unaona mtu kutunga sentence kaa hiyo bwana, it's so tricky manze, tricky there.
Thank you, thank you. It's tricky. I think you've never hosted someone like me before.
I know it's my first time. By the way, you people watching from home, this is my first time I'm hosting a genius, and it's spectacular as Mondepurous.
Yeah, genius. Hi, hi, hi there.
Hi there. Okay, so Mr. Obondo, you know we have some geniuses.
Yeah. Wait, wait. Oh, Bondo.
Okay, Obondo.
Don't be a lawyer. Mashinani, mnabievaje? Mnakangaje?
Unajua uko ndani ya Mashinani TV.
Oh, sorry, sorry.
So your people from home are watching. And you know, Obondo, we have some geniuses in the village out there that are looking, wanaangalia, wanataka waone watu kama wewe, labda mi ni genius, hawajui wanaweza fanya nini.
Yeah.
Hebu kama unaweza ambia kama upcoming geniuses wanaweza fanya nini bana?
Kwanza hapo kwa kuona, wananiona kwa TV saa hii. Genius, si lazima usome ukue class sijui ufike form 4. Form 4, genius form 4 unafanya nini?
Mtu kama mimi, use your time now. Usilale.
Oh, you don't sleep.
Don't sleep. Soma.
Yani, oho.
Eka miguu kwa soma.
Weke miguu kwa maji.
Yeah.
Hiyo ndio genius inakuja.
Unda hata kitu haiundikangi, unacheki. Create something. Unda content, kila hata si content peke yake. Unda kitu hata haiwezi undika. Kubende.
Yeah.
Kama hii yako hii.
Kubende nani?
Kumbe I was calling my teacher.
Kubende mwalimu wako mi. Oh, yeah.
You do. You know, being a genius, huh?
Yes.
Si kitu ngumu. Fanya tu kitu haifanyikangi.
Oh.
You are genius bana. Acha shule class 4.
Kama mimi oh, genius.
Hiyo ni kwa hiyo ni legacy.
Legacy.
Alafu after legacy genius.
Mimi nikule ugali sahani tatu. I'm a genius.
Aha. Actually not a genius.
It has never happened.
Sani tatu it has happened.
Who?
Imefanyika.
Oh, ushajaribu, umepiga hiyo mambo. Okay, sawa Obondo, as we are summarizing this chit chat today, tukifika ukingoni, wanasema kwamba mwisho mwisho katika tamatamata kutamatisha kumalizia nyakati za mwisho mwisho, kipindi cha lala salama.
Yeah. Ukingoni. Nyakati za mwisho mwisho. Rashawa, yeah. Yeah.
So Obondo, labda we have some people, your relatives, your friends, your girlfriends, I know you have many watching from home.
No, unachoma hapo pameni.
Yeah, watching from home.
Yeah.
I want you to send them greetings. Wasalimie, hebu salimia nyumbani, angalia kamera nyumbani na usalimie hapo.
Hey there. Nimehostiwa hapa. Thanks Dio for showing me off. At least mwenye wako ananijua, mnanijua sasa. So mimi napenda kusalimia my mother there, Mswanduti hapo stage, huyo jamaa wangu.
Yeah.
Hope unani watch.
Yes, steady.
Alafu my teacher Kubende, Collins Sunday Duve, you know. Hi there. Alafu Mama Chipo, sijakusahau. Then masangu mwa bajia na samosa, sambusa I mean.
I see you value, apart from being a genius, una value chakula sana.
Sawa. Genius, yeah. Hey, my friend, food.
Okay, Obondo, it has been a really nice time be hosting you today. Na nimeshukuru sana kufika Mashinani TV kwa kipindi ama ukipenda programu inaitwa Chit Chat.
Thank you, thank you. Yeah.
Angalau tumeweza chat na wewe. Na kwako wewe bana, kuna huyu jamaa amekuja hapa anasema yeye ni genius. Kama unaona huyu jamaa ni genius wa ukweli, hebu tupa tu comment hapo chini, nitasoma on our next episode because we're gonna be looking for some geniuses in the out there.
Yeah, genius. Yeah. Your comments keep me going.
Oh, they should keep you going.
Yeah. It's a boy, it's a boy.
Oh, it's a boy.
Yeah, genius.
Oh, guys, see you next time. I've been your host, Delvis Olinga. Ukipenda niite D.O, mtoto wa Janet.
Kubende, my teacher there.
See you, baby.
Kubende.